Maelfu ya Wakenya waliwasili katika sherehe hii ya kitaifa wakiwa na matarajio na matumaini makuu kwamba Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga wangewapokeza habari njema kuhusiana na hali ya juu ya maisha ambayo inazidi kuwa mzigo mzito kwa Wakenya.
I am fully aware of the hardships being faced by Kenyans due to increased food and fuel prices.
Jana katika mji huko Nairobi nilisimamishwa na Wakenya wengine na wakaniambia wana njaa, wakaniambia ati bei ya unga, walikuwa nalia unga.
Ghadhabu za waliohudhuria sherehe hii ikitokana na jinsi vinara walivyochukulia kwa wepesi suala la gharama ya juu ya maisha.
Tulikuwa tunafikiria leo ni siku ya muhimu sana, atakuja hapa aangalie bei ya unga hapa haifai kuwa 100. Hapa sisi tuko na kilimo.
Unaona serikali inatangaza inaongea vitu ambayo they are not addressing real issues. Real issues is about employment and food commodities.
Angetaja tu mambo ya chakula na aseme kuanzia leo serikali yangu imepunguza unga, imerudi 50 bob, na mafuta ya stove, rent ya nyumba na mafuta ya magari. Hapo ningeinulia mkono.
Watu Mandera wanakufa na njaa. Watu huko Turkana, they are being attacked by, I don't know, Merirel from Ethiopia. Na tuko na wanajeshi wanapita hapa kila siku wanatupigia saluti. Can they go and hold their machine guns and drive these people away from Kenya?
Walitarajia hatua kuchukuliwa na mikakati kuwekwa, sio tu kuondolewa kwa ushuru wa mafuta taa kama wawili hao walivyotangaza, afueni ambayo bado haijawafikia Wakenya hasa walala hoi. Imekuwa kama desturi kwamba mambo muhimu ya kitaifa yatazungumziwa kwenye sherehe za kitaifa kama hii, lakini leo vinara hao wameonekana kuyapa kisogo masuala muhimu yanayoathiri Wakenya, kana kwamba huu ni ulimwengu usiowahusu ndewe wala sikio.
Governor tupeleke in circles, unaona? So mambo na corruption, sina ni hakuna faith niko na gava.
Nimeona pale hakuna waziri mwenye ana tumbo. Prime Minister amejaa, rais amejaa. Lakini mimi nimewekewa mzigo kama punda, mimi na mtoto yangu.
Hiyo ni ukweli kabisa hiyo.
Mimi na mtoto yangu ndio tunabeba.
Ukweli ya kabisa hiyo.
Wameenda saa hii State House kula.
Si ndio?
Mimi naenda kwa nyumba kupiga makoti, ninywe maji glasi moja, niseme Mungu nisaidie, nione kesho.
Alafu
Walivyoondoka waliacha Wakenya wenye kiu na matarajio sihaba, wasijue wageukie nani aangazie masaibu yao ili suluhu ipatikane iwapo viongozi wakuu wanawapa kisogo. Yaonekana hotuba ya Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga haikuwafikia matarajio ya Wakenya wengi, kwani japo wamezungumzia usalama wa chakula humu nchini, hawajazungumzia kuhusu mikakati itakayowekwa ili kuwapunguzia Wakenya uzito wa gharama ya juu ya maisha. Damaris Kitavi, KTN Leo, katika uwanja wa Nyayo.